Saa 7 mchana masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Viongozi wa kisiasa nchini wametakiwa kuacha ubinafsi na kuweka Wakenya mbele ili kupunguza joto la kisiasa humo nchini. Padri wa kanisa Katoliki eneo la Tulimani huko Mbooni katika kaunti ya Makueni amesema wakati umefika wa mazungumzo kufanyika kutafuta suluhu ya matatizo yanayokumba taifa hili.
A national dialogue, a dialogue whereby it is not led by the political class, but let Kenyans lead it. And we not, when you talk about dialogue, we are not talking about just some few people to go in a room and discuss about Kenyans. We need caucus in different levels of government, either in the county and the national government, so that we Kenyans can give.
Na mtazamaji, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ametofautiana na ahadi ya Rais William Ruto kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado kuwa serikali ya kitaifa itarejesha mbuga ya kitaifa ya Amboseli kwa serikali ya kaunti, akisema ahadi hiyo ni hewa. Akizungumza huko Loitoktok kwenye hafla ya mazishi ya mmoja wa viongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha TUK, Omtatah anasema iwapo Rais Ruto anataka hilo litimie, ni sharti kipengee cha 166 cha katiba kibadilishwe katika bunge la kitaifa. Peter Marite alifariki kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Makiu katika kaunti ya Makueni.
Mtu yeyote aelewe kwamba rais hawezi akafanya hivyo, kwa sababu ukienda kwenye katiba ya Kenya kipengele cha 162 mstari wa kwanza G inasema kwamba National Park ni mali ya umma. Ile tunataka, na ningependa ndugu yangu huyu atilie maanani, ni kuhakikisha kwamba mapato ambayo inatoka kwa Amboseli National Park inaingia kwa eneo hili kusaidia watu hapa.
Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikanusha madai kuwa anaweza kujiunga na serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Kalonzo amewashutumu wanablogu wanaounga mkono serikali mitandaoni wakieneza propaganda. Alisema kamwe hatakubaliana na uongozi wa Rais William Ruto. Aidha, amemuonya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Edung Ethekon kwa kutotumiwa vibaya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Lakini huwezi basi ukashikwa kiholela. Na mimi nawaambia Mheshimiwa Ruto na serikali yake, hesabuni siku zenu. Sasa kuna IEBC ambayo yeye mwenyewe alihakikisha ataiweka watu ambao watamtumikia yeye kama Ruto. And we shall tell it. Chairman Ethekon, the new chairman of IEBC, look at the history of others who have not acted in accordance, who have tried to thwart the expectations of the Kenyan people and what has befallen them. History is very clear. You either serve your nation, but if you are going to serve a person, my learned friend, because ni wakili, you should expect the natural consequences of your action. Na usianze kwanza ati kusema kuthreaten watu. Ana threaten watu, msiongee namna hii, msiongee namna hii. Hii ni nchi ya demokrasia and we shall tell it as it is to you. Ukifanya haki mbele ya Wakenya wenzako na mbele yake Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Ukija kuendeleza mpangilio wa wizi wa kura, I can tell you things will not be okay. Not just with you, but all that is yours. Because this country is tired, this country cannot take it anymore, this country is in a revolutionary mood. And that mood, Thanks to the Gen Z ambao watoto wa Mungu mwenyewe amewanenea, na kwa hivyo wachukue kura. We want to hear from IEBC. Wacheni mambo mengi sasa. Tupatieni program. When are you going to begin registering new voters? Now new voters, vijana wamechukua kura zao, I mean not kura zao, identity cards zao. Tunataka tusikie mpangilio. Mimi na wenzangu tutazunguka kila mahali Kenya hii tukisema chukueni kura, chukueni kura, because Gen Z peke yao will not be less than 5, 9 million. 9 million ni enough kupeleka Ruto nyumbani.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa huduma za ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS imepinga mswada wa marekebisho ya sheria wa mbegu ya mimea wa mwaka 2025. Mswada huo ulio mbele ya Seneti kwa sasa unapendekeza kuanzishwa kwa mfumo sambamba uliopo na usajili wa mbegu kupitia shirika la kukadiria ubora wa bidhaa maarufu KEBS.
Penda wakulima wajue kama wako na shida ya mbegu, wajue ni nani wanaweza ulizia. Wakiulizia, sisi tuna njia ya kufuatilia kujua hiyo mbegu imetoka wapi na ni ya kampuni gani. Kama iko na shida tunafuatilia.
Board of Directors are also strongly opposed to the proposed amendment of Seed and Plant Varieties Act Bill, which is before the Senate. This is because KEPHIS is the one which is responsible for regulating seeds. When you bring another regulator, that is KEBS as proposed, it will bring confusion to the farmers. They won't be knowing where they are going to go for the purpose of getting the quality.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba vipusa wa Luhuna ndio mabingwa wa voliboli ya JSS katika kaunti ya Bungoma. Luhuna walizabana na Nabutola seti 3-2 kwenye fainali ya kukata na shoka ambayo ilicharazwa katika ufa wa Lugulu. Na kwenye soka ya wanaume, Akademia ya Kisima ilijikatia tiketi kuiwakilisha Bungoma katika awamu ya magharibi ambayo imeanza hii leo. Kisima ilishinda Nzoia Sugar mabao 2-0 kwenye fainali.
Kwa kutusupport hadi tumefika hapa, na nimefurahi sana kwa ushindi ambao tumepata, na niko tayari kwenda hadi nationals.
Si kazi rahisi kuanza kutengeneza kikosi hiki. Tulianza mwaka uliopita baada ya kucheza huko Naitiri, tukapigwa na timu ya Savana, tukaenda tukajipanga na tukahakikisha kwamba tunakuja tunakutana nao na tuendelee kwenda mbele.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.